Hii misa ya tatu. Misa imeombwa na familia ya Francis Kinyanjui Mburu kumshukuru Mungu kwa vile alisimama na familia wakati walipokuwa wakimsindikiza mpendwa wao Lucy Wanjiku Kinyanjui. Wanaomba Mungu awape faraja na nguvu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kwa kipindi cha mwaka, na Kristo anatukumbusha kwamba bali na kufuata sheria, bali na kufuata amri, jambo moja ambalo tunafaa kufahamu ni kwamba tunafaa kujikana, tujua kwamba yale yote ambayo tumejaliwa nayo, mali, hekima, yote tunayafaa kuyaweka mikononi mwake na tumfuate. Kuna tofauti ya kufuata sheria ama kutii sheria ambazo zimewekwa na kufuata Kristo. We are not a religion. Christianity is not a religion of the book. Kwamba imeandikwa hivi, imeandikwa vile. Christianity is a religion of the person of Jesus Christ, following Jesus Christ, not just obeying rules. We have to have that in our minds. Na ndiposa Kristo katika Injili anaambia yule jamaa ama yule mzee ama the rich young man, anamwambia kwamba you have lived well the commandments, but there's one thing that you are lacking: following me. But to follow me, it comes at a price. There's a cost of discipleship. Tuombe Mwenyezi Mungu ili tusiwe tu watu ama Wakristo wa kufuata pekee sheria ama yaliyoandikwa tu, lakini tujue cha msingi ni kufuata Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuanze kwa kukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi,
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Bwana, tunakuomba neema yako itutangulie daima na kutusindikiza, nayo itubidiishe kutenda mema kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Karibisha watoto wetu wapate baraka ya Sunday School.
Bwana asema, wacheni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ewe Mwenyezi Mungu, naombea hao watoto wetu ambao Mwenyezi Mungu ataendelea na mafundisho yao, wape Roho Mtakatifu awaongoze, walinde katika masomo yao shuleni. Mwenyezi Mungu waimarishe, wape afya njema ya mwili na roho, wakuwe wakikuabudu na kukuheshimu na kuheshimu wenzao. Bariki wazazi wao, bariki walimu wao, walinde na uongoze na uwachunge Mwenyezi Mungu kutokana na maovu yote, maanake wewe ndiye mchungaji mwema. Naombea Roho Mtakatifu awashukie na kuwabariki na kukaa ndani yao na juu yao, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Somo la kwanza na ni kutoka katika kitabu cha Hekima ya Suleimani. Niliomba na nikapewa busara, nikamlilia Bwana na ikanijia roho ya hekima. Nalimpenda hekima kuliko fimbo za kifalme na viti vya enzi, na utajiri nikauhesabu kuwa si kitu kulingana naye. Wala Kumfananisha na jiwe lenye thamani kubwa mno, kwani dhahabu zote zikilinganishwa naye ni samahani, kwani dhahabu zote zikilinganishwa naye, acha turudie hapo. Wala sikumfananisha na jiwe lenye thamani kubwa mno, kwani dhahabu zote zikilinganishwa naye ni kama mchanga kidogo, na fedha itahesabiwa kama udogo mbele yake. Nalimpenda kupita afya na uzuri wa maumbile, nikachagua kuwa naye badala ya mwanga, kwani mwangaza utokao kwake haufifii. Mema yote yakaja kwangu pamoja naye, na utajiri uliopo mikononi mwake hauhesabiki. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana kwa maneno tutasema: utushibishe upesi kwa huruma yako. Utushibishe upesi kwa huruma yako, E Bwana, nasi tutashangilia. Utushibishe upesi kwa huruma yako, E Bwana, nasi tutashangilia. Tutajaribu kwa kuimba. Utushibishe upesi kwa huruma yako, E Bwana, nasi tutashangilia. Utushibishe upesi kwa huruma yako, E Bwana, nasi
Somo la pili. Somo katika barua kwa Waebrania. Neno la Mungu ni hai, lina nguvu, lina kali kuliko upanga wenye makali kuwili, lapenya hata kutenganisha nafsi ya roho, pia viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Laweza kutambua nia na mawazo ya moyo. Hakuna kiumbe kinachofichama mbele yake, bali vyote ni wazi tupu mbele ya macho ya yule aliye hakimu wetu. Neno la Bwana.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu alianza tena safari. Mtu mmoja alimkimbilia, alimpigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini niurithi uzima wa milele? Yesu akamjibu, kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema isipokuwa mmoja, ndiye Mungu. Umezijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba na mama yako. Naye akamjibu, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu ujana wangu. Yesu akamtazama, akampenda, akamwambia, unahitaji bado kitu kimoja. Nenda ukauze mali yako yote, ukawape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Kisha njoo unifuate. Kwa neno hilo yeye alivunjika moyo, akaenda zake kwa huzuni, kwa maana alikuwa mtu mwenye mali nyingi. Yesu akapindua kichwa akawaambia wafuasi wake, jinsi gani ilivyo vigumu kwa wenye mali nyingi kuingia katika ufalme wa Mungu. Wafuasi wakashtuka kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi gani ilivyo vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi zaidi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakizidi kuduaa wakaambiana, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawatazama akasema, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu sivyo. Kwa maana yote yawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amin nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au kaka au dada au ndugu au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, asipate mara mia nyumba na akina kaka na dada na mama na watoto na mashamba wakati huu, pamoja na udhia hapa duniani, na uzima wa milele wakati ujao. Injili ya Bwana.
Neno la Mungu ni hai, lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili. Najua sisi sote tunafahamu ule wimbo unaenda hivi, ambao unafahamu, unaweza nijiunga na mimi. Neno litasimama, neno ya lakini mama neno, neno ya neno litasimama. Ya ulimwengu yatafanya nini? Ila kunaye alisema yakipita yapitie wapi? Kwangu. Mungu ni mwema. Kunaye alisema vitu vya dunia ni vinapita, lakini vikipita vipitie wapi? Kwangu. Ama hamtaki vipitie kwenu? Si ndio? Mungu ni mwema. Injili ya leo ni injili ambayo ina changamoto sana kwa kila mmoja wetu. Hasa nilipoanzia nilianza kusema kwamba Ukristo sio dini ya kitabu. Nikisema sio dini ya kitabu namaanisha kwamba unlike for example some religions, for example Islam, you have to memorize the Quran venye imeandikwa word by word, word by word. We memorize yote na vikariri. Christianity is not like that. Sisi sio dini ya kukariri kitabu. Ukristo ni dini ya kufuata Bwana wetu Yesu Kristo. We are not a religion of the book, We are a religion of following the person of Jesus Christ. And there's a difference. Because dini ya kitabu ndio dini ambayo yule mtu mmoja aliyemwendea Kristu alikuwa anaifuata. Anasema kwamba Mwalimu, hayo yote amri, hayo yote nimeyashika tangu ujana wangu. Sijaua, sijazini, sijaiba, sijashuhudia uongo, sijadanganya na nimeheshimu wazazi wangu. Huo ama hiyo ndio dini ya kitabu, kufuata sheria. Kristu tunaambiwa kwamba alimtazama, akampenda, akamwambia unahitaji bado kitu kimoja. Sasa huu ndio Ukristo. Nenda uuze mali yako yote, wape maskini, na utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Mungu ni mwema na kila wakati. That is Christianity. Tukizungumzia kuhusu mali, kuna aina ya mali ambayo imetajwa hapa, na najua mara nyingi kama Wakenya inakuwa ni shida sana, na kesi nyingi sana hasa kotini, hata familia zetu, ni kuhusu mali, hasa mashamba. Mungu ni mwema. Mashamba yameguziwa hapa kwa Injili, mashamba. Na ningependa kuwauliza Wakristo wa Kiserian St. Mary's, unahitaji shamba ekari ngapi ili utosheke? Ukiulizwa, chagua. How many hectares of land do you think will make you happy? 100, 1,000, sijui ni kiasi gani, lakini kulikuwa na mwana mmoja, kijana mmoja alimwendea babake ambaye alikuwa na shamba kubwa sana. Akamwambia, baba, mimi naomba unigawie shamba langu, niko na mipango na shamba langu. Akamwambia, unahitaji kiasi gani? Akamwambia, mimi nahitaji hata kama ni nusu ama 3/4. Na alikuwa na siblings wake, alikuwa na ndugu zake. Akasema I need 3/4. Akamwambia haiwezekani kwa sababu na wenzako. Lakini akamwambia utafanya hivi, mimi sina shida na kukupa shamba, nataka wewe mwenyewe ujigawie ile shamba unahitaji ama unahisi itakutosha. Na baba akamwambia utafanya hivi, kesho asubuhi na mapema utaamka asubuhi, uchukue vijiti vinne, uanze pale utaanzia, uweke kijiti cha kwanza hapo, utembee mpaka pale utatosheka, uweke cha pili, cha tatu na cha nne. Hilo eneo ambalo utaweka hivyo vijiti vinne itakuwa shamba yako. Mungu ni mwema. Kijana akasema nitafanya hivyo, ni rahisi. Akamwambia mzee, utajua hujui. Akaamka asubuhi with the two marks, akaweka ya kwanza pale alipoanzia, akaenda 6 hours. Akamwambia ni shamba kubwa, the people who own big land. Akatembea mpaka midday. Kutoka saa 6 akatembea, akaweka cha pili. Kutoka saa 6 mpaka saa 10 cha tatu. Kutoka saa 10 hadi saa 1 usiku cha nne. Alipofika pale cha nne, kijana kumbuka, ametembea siku mzima na alikuwa na magonjwa ambayo alikuwa anamtatiza na alisahau kubeba dawa zake akitembea. Alipofika kile cha nne, kijana yetu alianguka chini, alikuwa peke yake, akafa. Swali ni je, alipewa shamba kiasi gani?
6 by, alipewa shamba lakini alipewa 6 by 4. Hiyo ndio shamba inatutosha. Kama kila mmoja wetu angejua kwamba you only need 6 by 4, hii Kenya ingekuwa kubwa sana, tungebakisha mashamba mengi sana, vita na kesi za mashamba zingekuwa chache sana. We have enough for everyone, but we don't have enough for everyone's greed. Kristo anasema uuze mali yote umfuate. Anamaanishaje? Ningependa kutafsiri hiyo, to interpret this statement nikitumia what I call the three P's, P for Peter. The three P's ambazo najua mara nyingi huwa tunashindwa kuacha na kufuata Kristo. Now these three P's, I draw them from the Gospel according to Matthew chapter 4 verses 1 to 11. The temptations of Jesus. Kristo alipokuwa anajaribiwa huko jangwani, neno la Bwana linasema kwamba shetani alimwendea na akaanza kwa kusema, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha haya mawe yawe mikate. That is the first P, and it stands for pleasure, pleasure, starehe, anasa. That's P number 1. Na tunajua Kristo alivyomjibu kwamba mtu aishi kwa mkate peke yake, ila kwa neno la Bwana. The second temptation, akamchukua Kristo akampeleka juu ya hekalu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jifanye nini? Jiangushe, kwa sababu imeandikwa. Ni nani alikuwa na quote Biblia? Ni Shetani. Mnajua Shetani anajua Biblia? Mnajua Wakristo? Shetani anajua Biblia kutushinda. Knowing the Bible, memorizing the verses is not enough. Hata shetani anazijua. And that's why he quoted the Psalm kwamba imeandikwa kwamba Mungu atatuma malaika wake wakushikilie, hautaumia. The second P ambayo nchi yetu ya Kenya tunaiona mara nyingi hasa kwa wanasiasa inashinda sana. Power, power, power. We know what power can do. Tunajua drama zinazoendelea katika nchi yetu because of power. We know because of love of power how much we can be divided. And we are divided every 5 years because of power. Tunakuja hapa kanisani sisi wote, ikifika wakati wa uchaguzi, wakati wa kutafuta who is the most powerful, inakuwa tena sisi sio Wakristo wa St. Mary's Kiserian. Inakuwa kwamba mimi ni Mkikuyu, mimi ni Mluo, mimi ni Mkalenjin, all because of power. That is the second P that we fight and we should overcome, the love of power. We say power attracts the best, it attracts the worst and corrupts the best. It attracts the best, the worst and corrupts the best. Jaribu la tatu, the third temptation, Shetani akampeleka juu ya mlima, akamwonyesha mali yake yote, akamwambia ulimwengu huu wote, all these kingdoms are mine. Ni za nani? Akasema ni zangu, nitakupa. Let's be very keen on that. That even the devil has possessions. He has wealth. He owns power. Even the power you're talking about, He's very powerful. He has kingdoms. Amesema, all these kingdoms are mine, and I will give them to you. That means not everyone who has, as not everyone is rich or wealthy has that wealth or richness from God. Don't forget that. Sometimes you may see people very wealthy, and I'm not saying everyone. Sometimes you may see someone very wealthy and you become envious. But do you know what is the source of their wealth? Do you know? Have you ever asked yourself, why am I being envious, jealous? Kwa sababu fulani anaendesha gari kubwa na mimi sijui anatoa pesa wapi. Alafu unaanza kuhisi wivu. Even the devil is rich, is wealthy, and he can give. Na ndiposa akaambia Yesu, nitakupa with one condition, if you worship me. That means the devil seeks to be worshipped. Pleasure, power, and possessions, mali. Na tumeambiwa kwamba the third category of P, kama unaitaka kwa urahisi, abudu shetani. Devil worshipping. It's there, my dear brothers and sisters. Whether you believe or not, it's there. The scripture itself tells us that the devil himself seek, hata aliambia mwana wa Mungu amwabudu. Whom do you worship? Who do you worship? Do you know who you worship? Do you worship your body? Do you worship your intelligence? Whom do you worship? You have to ask yourself that question. We say we believe in God. Which God? You have to qualify. Ni Mungu yupi unayemwabudu? Kwa sababu kuna Mungu na miungu. Kuna Mungu ambaye ametuumba na miungu ambayo tunaiumba. We have God who created us in his image and likeness, but if we are not careful, we can create gods in our image and likeness. And that's why in the First Kings, we see the battle of Elijah, the prophet of God, and the prophets of Baal. That context of Carmel is still ongoing, even today. That's why Elijah told the Israelites, today choose. Choose between the living God and the other gods. Na akamwambia, nitatengeneza altari. You take your bull, we have two bulls. Mchinje fahali wenu, mweke hapo kwa altari, muite Mwenyezi Mungu wenu. Yule Mungu atajibu kwa moto ni Mungu wa ukweli. Wale manabii wa uongo wakachinja, wakaweka kwa altari, wakaanza maombi yao kutoka asubuhi mpaka jioni, hakujibu. Elijah akachinja, akaweka altari yake na akaita Mwenyezi Mungu na akamjibu kwa moto. God is good. Kwa hivyo hata altari zipo, altari tofauti. Kuna altari ya Mungu na altari zingine. That's why, my dear brothers and sisters in Christ, we have to be very, very vigilant. Be vigilant. Be vigilant. Be careful. Don't just listen to someone says, I believe in God. Ask him or her, which God? The three P's. Look into your life, ujiulize, among the three P's, ni gani ambayo nafaa kuacha? Ni pleasure, starehe nyingi, excessively? Ni power, I'm drunk with power, I'm obsessed with power? Ama ni possessions? I just want to accumulate and accumulate and accumulate. Tuombe Mwenyezi Mungu kupitia mama yetu Bikira Maria katika mwezi wa Oktoba wa Rozari, ili tuweze kumtegemea kama alivyomtegemea mama yetu Bikira Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ujao. Amina.
Ndugu zangu wapenzi, tuelekeze sala zetu kwa Mungu Baba Mwenyezi, ambaye anataka watu wote waokoke na wafikie kutambua ukweli.
Prayer for the Church. God, we bring before you all the leaders of the Church, the Pope, bishops, priests, brothers and sisters, and the catechists. We pray that you may bless them with your Holy Spirit so that they may lead your people to you and salvation. God, hear us.
E Mungu, E Mungu wa milele, tunakushukuru siku ya leo kwa ajili umetuwezesha kufika katika mbele ya madhabahu yako, mbele ya altari. Tupatie, tunakuomba uwabariki, utubarikie nchi yetu, hasa kwa wakati huu ambako kuna kutoelewana katika viongozi wetu. Tunaomba hekima yako ikaweze kuwashikia, wakaweze kutuelekeza katika njia ya umoja. Tunaomba kwa yote katika nchi yetu, ili tukaweze kunawiri na kuendelea kukujua zaidi. E Bwana,
Let's pray for our family. Oh Lord, we thank you for our wonderful family you have given us, oh Lord. We ask you to keep away bitterness and the quarrels, oh Lord. In occasion of bitterness, install peace and love. Lord, hear us.
Heavenly Father, love life and death, comfort and relieve your sick and give your powers of healing to those who minister your needs, that they may be strengthened in their weakness and have confidence in your loving care. Through Christ our Lord. E Bwana,
Sala kwa ajili ya mwaka wa katekesi. Ee Mungu, ni mapenzi yako kuwa wote wapate kuujua ukweli na waokoke. Tunaomba uijaze mioyo yetu na moto wa upendo kwako, upate siku zote kujifunza na kuyaelewa mafundisho ya kweli na matakatifu ya mwanao Yesu Kristo na ya kanisa lako takatifu, na kupata kuyaishi na kuyatekeleza maishani mwetu hadi tuupate uzima wa milele kwako mbinguni. Tunakuomba uzidi kumbariki kila mmoja wetu kwa mapaji ya Roho wako Mtakatifu, tunapojibidiisha kuishi kikamilifu imani yetu kwa Kristo. Wajalie wote ambao bado hawajaisikia Injili neema ya Kukujua, kukupenda na kukutumikia katika kweli na roho siku zote za maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala kwa ukarimu kwa Mungu. Ee Mungu, miguu yako imesimama madhabahuni mwako, nikiwa na shukrani kuu moyoni mwangu kwa ulinzi wako na mema ambayo umetenda maishani mwangu. Wewe ndiye tegemeo langu katika kila jambo. Naomba unipe moyo wa bidii kuhudhuria ibada zote katika hekalu hili unapoishi na kutoa baraka za kipekee. Nijalie moyo wa ukarimu ili niweze kutimiza wajibu wangu kwako na kwa kanisa lako. Naahidi kufanya yote kwa uaminifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Hizo sala pamoja na zile ambazo ziko katika mioyo yetu, kila mmoja wetu ana sala katika mioyo yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza sala zetu kila wakati tunapomjia kwa imani. Na basi tumshukuru kwa zile sala ambazo ametujibu katika maisha yetu kwa kumwimbia. Twasema asante, twasema asante, oh, twasema
Asante, ewe Mungu wangu.
hakuna
Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
hakuna, oh, hakuna wewe ni
Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega,
wewe ni oh, wewe ni
Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
twasema
Asante, twasema asante,
twasema, oh, twasema
asante, ewe Mungu wangu.
Na tumuombe mama yetu Bikira Maria afikishe hizo shukrani kwa kusali sala ya Baria katika mwezi wa Rozari. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ee Mungu uliye kimbilio na nguvu yetu, usikie sala nyonge za kanisa lako. Wewe uliye chanzo halisi cha utakatifu, ili tunachokuomba kwa dhati tufanikiwe kukipata kweli. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake takatifu.
Ewe Bwana, pokea maombi ya waamini wako pamoja na dhabihu tunayokutolea, ili kwa matendo haya ya ibada takatifu tupate kufikia utukufu wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tena la kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kazi yake aliyoifanya kwa njia ya fumbo la Pasaka ilikuwa ya ajabu, ili tupate kuitwa kutoka katika dhambi na nira ya mauti na kupewa utukufu huu wa kuitwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Wewe umetuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye nuru yako ya ajabu, tupate kutangaza popote maweza yako. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wako utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Toeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, kuhusiana na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako linaloenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu John Mabala na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Francisco, Mtakatifu Clara na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kutii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana Kondoo wa Mungu uondoa.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Sala kabla ya komunio. Ee Yesu, mkate wa mbingu, ninakutamani, uje kwangu unipe uzima na heri ya Sala ya Mtakatifu Inyasio. Roho ya Kristu initakaze, mwili wa Kristu uniokoe, damu ya Kristu inichangamshe, maji ya ubavu wa Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui muovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Kuiombea parokia yetu. Ee Bwana Yesu Kristo, ndiwe kichwa cha kanisa lako hapa kwetu Kiserian. Kwa matumaini tunakuomba kwa ajili ya waumini wote wa parokia yetu. Walinde wote walio nyumbani na ugenini. Waongoze wenye furaha na wenye huzuni. Uwasaidie wenye afya na wagonjwa. Wavute watu wema na wenye bidii. Uwaimarishe wote walio dhaifu. Uwasimamishe walioanguka. Wahimize wavivu na wazembe. Waonye walio katika hatari ya kupotea. Uwafariji wazima na wafu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho. Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana atakapojulikana tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Tuombe. Ee Bwana mtukufu, tunakuomba kwa unyenyekevu utushirikishe umungu wako kama unavyotulisha mwili na damu takatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Karibuni katika matangazo yetu ya leo, ikiwa ni Jumapili ya 28 ya mwaka wa kanisa, tarehe 13. Tunawashukuru wageni wote walioungana nasi kwa misa ya leo, kwa msaada wote wageni wanaomba kufika kwenye ofisi ya parokia. Tunashukuru jumuiya zilizohudumu misa za leo. Mungu awabariki. Zamu wiki ijayo ni kama ifuatavyo: Mtakatifu Yosefu Mukasa katika misa ya kwanza, Mtakatifu James katika misa ya pili, Mtakatifu John Githima katika misa ya tatu na Mtakatifu Teresia hapa Kiserian katika misa ya nne. Tunawashukuru Wakristo wote kwa sadaka, matenda na fungu la kumi. Mungu awabariki kwa ukarimu wenu. Tunaomba kuendelea kutoa ahadi zetu kupitia kwa paybill ya kanisa 7053257 ama kwenye ofisi ya parokia. Tangazo kutoka kwa Baba Paroko kuhusu mradi wa Kabros. Baba Paroko anaomba msaada kutoka kwa Wakristo wote na vikundi vya kishirika, jumuiya zetu na watu binafsi ili kukamilisha mradi wetu wa Kabros Phase 2. Tunahitaji lori 9 za Kabros. Anahimiza jumuiya zote na vikundi kama vile CMA, CWA, YCW, kwaya na zinginezo kutoa mchango kupitia kwa viongozi wao. Lori moja ya Kabros ni shilingi 106,000. Michango yote itumwe kwa akaunti ya Kabros Paybill 522522, account number 059160 12850. Wakristo wote wanatangaziwa kuwa misa ya pili itakuwa ikianza saa 2:15. Tuko mwezi wa Rozari, utaratibu wa kusali Rozari wiki hii. Leo tunaongozwa na Jumuiya Mtakatifu Andrea, kesho Monday St. Veronica Rosarutia, Tuesday St. Mary Lenana, Wednesday St. Mary Immaculate, Thursday St. Mark Konyokie, Friday St. Joachim and Charismatic Renewal, Saturday St. Anne Game na Sunday ni St. John Githima. Baba Paroko anawatangazia kuwa dinari pati yetu itafanyika hapa kanisani Ijumaa ijayo tarehe 18, Ijumaa ya wiki hii. Nakaribisha wote walio na kadi, jumuiya na vikundi vya kanisa wanaomba kuleta majina ya watakaohudhuria kwenye ofisi ya parokia kufikia Jumatano ya wiki hii tarehe 16. Shirika la Mtakatifu Ana wanawatangazia kuwa wale ambao wangependa kujiunga na shirika hilo kuhudhuria masomo kuanzia Ijumaa ijayo tarehe 18 kuanzia saa 2 asubuhi.
CWA watakuwa na commission yao Jumapili ijayo, Jumapili ya tarehe 27 mwezi huu wakati wa misa ya tatu. Hivyo basi tutakuwa na misa tatu siku hiyo, saa 1 kasorobo, saa 2 na robo na saa 4 asubuhi. Kumbuka ni Jumapili ya tarehe 27. CMEK watakuwa na mkutano wa kila mwezi leo baada ya misa ya pili kwenye ukumbi wa Bishop Colin Davis. Wote wanaomba kuhudhuria. St. Mary's Youth watakuwa na Dinner Youth Recollection kule Karen. Wale wangependa kuhudhuria wanaomba wawasilishe majina kwenye karani wa kikundi au kwenye ofisi ya parokia. Conventual Franciscan Friars, Subukia Fathers wametutembelea leo kutangaza magazini yao Messenger of Mary Immaculate alongside other special sacramentals. Vincentian Prayer Center Thika wanawaalika kwa Marian Retreat itakayofanyika kuanzia Jumapili ijayo tarehe 20 mwezi huu wa 10 mpaka tarehe 24. Malipo yote yameshalipwa na wale wangependa kwenda wanaomba kujiandikisha kwenye ofisi ya parokia. Jumuiya ya Mtakatifu John Githima wanasikitika kuwatangazia kifo cha Shosho Hana Muthoni. Maombi yanaendelea nyumbani mwake Kajiado North na kwa wasichana wake Olosurutia kila kwa siku kuanzia saa 10 jioni. Wanajumuiya wa St. John Githima wanaomba kukutana nyumbani mwake leo baada ya misa ya tatu kwa maombi na faraja ya familia. Misa ya wafu itafanyika hapa kanisani Alhamisi tarehe 17 mwezi huu saa 5 asubuhi na baadaye mazishi nyumbani mwake. Kwa niaba ya kanisa, Baba Paroko anatoa risala za rambirambi kwa familia, wanajumuiya wa Mtakatifu John Githima na wote waliopoteza mpendwa wao. Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya kuombea mito, Mission Sunday. Wakristo wote wanaomba kuombea mito, pia kutakuwa na mchango wa pili. Mwisho, tunamshukuru Reverend Father William Kilemi kwa kutuongoza katika misa za leo. Tunawatakia Wakristo wote mwaka wenye neema na baraka zake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumwomba Mungu atujalie matamanio ya mioyo yetu na kutufanikisha kwenye mipango yetu yote. Na kwa sababu Father ametutembelea siku hii ya leo na ametuongoza vizuri, tubarikishe. Abarikiwe, barikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Mwambie, mwambie, mwambie jue Bwana Yesu anampenda na sisi tunampenda na Mungu anampenda. Alafu tumwambie kwa lugha ya Kimasai, mwa. Pigia makofi Father wetu.
Na mimi nawapenda. Asante sana mwalimu. Nichukue fursa hii kushukuru kila mmoja wenu. In absentia nishukuru paroko wenu na msaidizi wake kwa kunialika hapa. Tumekuja kutoka Subukia Shrine with my brothers. Tuko pale nje under the tents imeandikwa Subukia National Shrine, na tumekuja na mambo mazuri na mengi. Mojawapo ni hii magazine inaitwa Messenger of Mary Immaculate, imeandikwa na mapadri wa Subukia Shrine na other Franciscan fathers and brothers from different parts of the world, na ni kuhusu imani ya Kikatoliki na mambo mengine ambayo yanahusu sisi kama Wakenya. The theme of this magazine, this edition, is crying for justice and healing, kulilia haki na uponyaji. As a nation we need justice everywhere and also we need healing as a nation in many aspects. Kwa hivyo pitia pale and support the shrine with this magazine. Ni kwa shilingi 100 peke yake, only 100 shillings. Usiende nyumbani bila kopi yako. Tuko na pia other sacramentals. Tuna rosari ziko pale. Huu ni mwezi wa Bikira Maria wa rosari. Kwa hivyo kama una rosari, tafadhali, we have different types of rosaries. Pass by there and get a rosary in this month of Mother Mary. Kuna hiki kikombe pia tunakiita kikombe cha baraka, kwa sababu pia hiki kikombe ukiweka tuseme ni maji moto ama chai moto, kinachora picha, unaona ni black, but ukiweka something inside which is hot, kinatoa picha ya Bikira Maria ama ya Divine Mercy, ile ya Jesus I trust in you. Kwa hivyo asante.
Pass by there and support us. Not only this, we have prayer books, we have pictures of the saints. I'm sure kila mmoja wetu kuna kitu ambacho kitamfurahisha. Above all, I thank you for your hospitality and being with you. Thank you to the deacons. Tulikuwa tunasoma na wao, nilikuwa mbele yao kidogo, they are my schoolmates. Asanteni sana kwa kuwa na mimi siku ya leo, na Mwenyezi Mungu awabariki. Tusimame kwa baraka ya mwisho. Kuna sala kabla ya baraka ya novena kuombea ufanisi wa maendeleo ya kanisa letu siku ya 4. Nyinyi mwasema bado miezi 4 tu na wakati wa mavuno utafika, lakini mimi nawaambieni, angalieni jinsi mashamba yalivyo tayari kuvunwa. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa vitu vyote, tunalitukuza jina lako kwa ajili ya rasilimali nyingi ulizotujalia katika maisha yetu. Tunakuomba uzidi kubariki mashamba, mifugo na juhudi zetu za kila siku ambazo tunazikabidhi mikononi mwako, upate kutujalia mkate wa kila siku na mahitaji yetu ya kimsingi tunapoendelea kukutumikia. Mungu Baba, tunakuomba upate kuzibariki mipango zetu kama parokia na umjalie kila mmoja wetu Roho wako Mtakatifu, tupate nguvu ya kimwili na roho ili tuweze kuchangia katika kulieneza neno lako kupitia maendeleo ya kanisa na kuishi maisha ya mfano bora kwa wenzetu. Tujalie moyo wa ukarimu siku zote, tusichoke kuwatendea mema wale wote wanaohitaji msaada wetu. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Bwana awe nanyi. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani, ibada ya misa imekamilika.
Na muwe na wiki yenye baraka.